Mchanga ni kitu mbaya sana. Hii kitu inaitwa mchanga ni kitu mbaya sana. So guys, mmesikia hii kesi yenye inaendelea saa hii ya huyu psychologist ama huyu daktari mwenye alishutiwa akienda akingojea kuchukua Uber. So wacheni wapeleke polepole, niwaelezee vile kuli happen mpaka ikafika mahali huyu daktari akashutiwa. So sorry for that. Huyu daktari anaitwa Dr. Victoria Nthenya Mutiso. So guys, hivi ndo kuli happen before hata tukafika kwenye kitu kilifanya ashutiwe. So kulikuanga na this man. Okay, kuna that lady mwenye mnaona kuna wig, huyo ndio Dr. Victoria Nthenya Mutiso, and the man huyo mwenye ako pale kando yake ni anaitwa Professor David Ndetei Musyimi. And hapo juu kuna that lady mwenye amenyoa anaitwa Rose Mbithe Mulwa. Hapo kando yake ni mtoto wake, kijana yake anaitwa Chris Mulwa. So sasa mkishashika hizo majina sasa hivi ndo kuli happen. Professor David Ndetei alikuwa ameoa Rose Mbithe Mulwa na wakakaa sana kwa ndoa wakapata watoto. After that, ndoa ni nini, kuna mishuko, kuna kupanda kushuka, kupanda kushuka, hii kushuka hii kupanda ikakuwa ni mingi sana. And Professor David akachoka. Bila alichoka, walikuwa tu wanasumbuana, wacha niseme walikuwa wanasumbuana sana. The guy akachoka kabisa kabisa and akadecide, okay, before hata decide hivyo, the lady aliamua sasa, the guy aliamua sasa kwanza kudivorce the lady, kudivorce Rose Mbithe. After divorce, the guy alienda pia the huyu mwanamke sasa Mbithe alienda akaeka kesi. Hii kesi ilikuwa ya yeye apewe share yake juu the guy amemdivorce, anataka share yake wagawanye, it's like alikuwa anataka wagawanye katikati and all that. So kesi kwenda kotini, judge akaamua na akasema mwanamke haja contribute kitu, like ame contribute kitu kidogo sana kwa hiyo mali ya yote iko pale. So like almost kila kitu pale kilikuwa cha Professor David. So koti ikaamua mwanamke hakuna kitu atapewa. So ni kama hapo ndio the lady alianza machungu, ikakuwa ni makesi kwenda kurudi kwenda kurudi. In that process, after David amepewa, ameambiwa kila kitu ni karibu yote ni yake, mwanamke akuridhika, so alienda pia akaweka kesi, unaona. And so David na yeye akatafuta lawyer wake. Hapa ule lawyer alitafuta alikuwa anajulikana kama Kyalo Mbobu mwenye alishutiwa, hata yeye pia alishutiwa kitu nini, the same same way Victoria alifanyiwa. Huyo lawyer alishutiwa tu hivyo hivyo juu yeye ndio alikuwa na ile kesi ya hiyo kesi ya professor. Ndetei ndio alikuwa amemchukua kama like lawyer wake. After that kukaenda hivyo vile kulienda. From there vile David alikaa kidogo kidogo, kuna mahali inafikanga umedivorce mtu ama maybe mmeachana and una feel like now it's time now umove on na maisha na usahau yaliyopita. Inasemekana that yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Unaona, akaamua sasa atafute mpoa, like mpoa wake, muatu wake. In the process ya kutafuta the muat, akakuja akapata na nani? Na Dr. Victoria Nthenya Mutiso. And from there wakaoana and kama kawaida ma ex sometimes kuna wenye wata move on, kuna wenye atakuwa bit, na bitter kabisa kabisa and wata make sure wame revenge. So what did the ex-wife wa Professor David alifanya? Rose Mbithe. Okay, before hata tufike pale, before hata tufike hapo kwa Mbithe kwanza, Victoria vile walikaa na Professor David, wamekaa wamekaa wamekaa, threats zilianza, akaanza kuthreateniwa. Hii ilikuwa mara ya tatu by the way, akuje ndio akuja shutiwe. Hiyo ilikuwa sasa mara ya mwisho. Kulikuwa na mathreats, mara ya kwanza amethreateniwa, mara ya pili, hizo zote alikuwa anapeleka, anaenda na nini, nachukua OB. So the last nini aliendanga kunini polisi kureport ilikuwa on date 7.
Hiyo ndio ilikuwa last time yake kwenda kuripoti. Nikapewa OB kama kawaida. Because hizi ni vitu amekuwa akireceive some threats and all that, ni nini, vitu kama hizo. So in that process ya, unajua, uchunguzi ni nini, wakitafuta namna, hapo ndio Victoria alikuja akashutiwangwa. So hii kushutiwa wake alishutiwa, ilikuwa time yenye alikuwa anangoja ku Uber, alikuwa ameorder Uber and ako kwa hiyo process ya kungoja Uber aingie aende kwenye alikuwa anaenda. That's when watu wa like walikuwa watu watatu, watatu ama wawili, sijui kama walikuwa watatu ama wawili hapo, wenye hamjasahau kama mimi mtatuambia pale chini kwa comment section, but walikuwa kwa boda the same same. Hata Kyalo Bob akikuja kushutiwa, alishutiwa na watu wenye walikuwa bado kwa boda, wakakuja wakamshoot three times, mara tatu, and that's how Dr. Victoria alikufa on the spot. So during hiyo time Victoria ameshutiwa, watu hawajui ni kwa nini ameshutiwa, watu walikuwa confused, but uchunguzi vile ilifanywa, kwanza the prime suspects walichukuliwa, walishikwa, na ma prime suspect wenye kwanza walichukuliwa ilikuwa ex-wife wa Professor David, that is Rose Mbithe Mulwa, na mtoto wake Chris Mulwa. Unaona? So waliwekwa ndani, uchunguzi ikiendelea. So hiyo time ndio watu walikuja wakagundua kumbe, Okay, watu wakakuja wakaanza kujoin the dots, cause hapa Bob like Kyalo Bob, ule lawyer alikuwa wa professor, alikuja akashutiwa, na ilikuwa tu ni juu ya hizo tu mashamba nini nini. Mwanamke alikuwa anataka agawiwe, apewe mali yake nusu nusu and all that. Ndio huyo Victoria amekuja pia ameshutiwa. So Victoria kukufa yake haikukufa juu ya dini ama kitu kingine, ni vile tu alikuja akaingililia nini, ndoa ya wenyewe, na ni kama huyu ex-wife yeye kutoka pale ama kudivorciwa haikumfurahisha kidogo, like hakuwa anataka divorce ama kuachana na mwanaume. So Dr. Victoria alikufa tu juu ameenda kuingililia kwa wenyewe. That's how alikufa. Yaani mchanga mchanga ni kitu mbaya sana. We. And hata before mambo mingi, may her soul rest in eternal peace. Familia tu aki Mungu tu wape tu ile peace. Peace si rahisi. Mtu si mgonjwa, umeamuka tu asubuhi and una receive a call and uko like fulani fulani ako mahali fulani. Mliachana tu na mtu vizuri ama mliongea vizuri na hakuwa na shida yote. Ni uchungu sana. So kesi inaendelea bado, hatuwezi ongelea sana about it, but the investigation bado inaendelea cause wenye walitekeleza hiyo kitu bado hawajashikwa. So we are waiting investigation ikamilike na yoyote yule mwenye alihusika face the law. So guys, what do you think? Let me know what you think down there in the comment section and subscribe. Yeah, so bye bye guys, and take care, be careful. Mchanga ukianza kuona kidogo kidogo ni kama hii mali mchanga inataka kuleta shida, stay away. Better tu waambie tu basi, chukueni. Najua ni ngumu sana, but sometimes inabidi. Anyways, that is it.